Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Chama cha Mapinduzi CCM kimeahidi kujenga kituo cha afya kata ya Irugwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza ili kuwaondolea wananchi wa kisiwa hicho adha ya kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Hayo yamesemwa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wakazi wa kisiwa hicho kwenye mkutano wa kampeni.
Mheshimiwa Mkundi analo jukumu kwangu la kuja kuchukua fedha tutakazozitoa tena kati ya vituo vya afya vitakaletwa mkoani Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kitajengwa kwanza Irugwa ili kuwaondolea gharama za kusafiri umbali mrefu kwenda huduma za ziada, kusafiri na mitumbwi au boti kwenda hospitali hiyo. Kwa hiyo vivuko hivi ambavyo viko kwenye ilani yetu hapo ukurasa wa 84 vimetamkwa. Jukumu hapa ni la Mheshimiwa mbunge kuchukua fedha na kusimamia ujenzi wa vivuko hivyo. Na kwa bahati nzuri tunavijenga na makampuni ya Kitanzania, ni kiasi cha kuwapa tu zabuni wakina Songoro wajenge. Wakishajenga pale Mwanza kinaletwa, kama ambavyo kivuko kile cha pale Ukara ambacho tayari kimekamilika kimefikia asilimia 95. Nimeagiza juzi kianze kazi mapema, TASAC waendelee, kwa sababu wananchi walikuwa wanauliza kivuko vipi.
Uamuzi huo unaenda sambamba na ahadi ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 kwenye ukurasa wa 186 unaosema hadi kufikia 2025 serikali itaongeza vituo vya kutolea huduma za afya kwa asilimia 20 ya vituo 8446 vilivyopo sasa. Vipaumbele vitawekwa katika ujenzi wa vituo vya afya na ukamilishwaji wa maboma kwa kuzingatia uwiano wa kijiografia, idadi ya watu na wingi wa magonjwa.